Ni ziara ya mbunge wa jimbo la Magu mkoani Mwanza, Mheshimiwa Boniventura Destery Kiswaga jimboni kupitia kijiji kwa kijiji. Leo Machi 8 mwaka 2022, Mheshimiwa mbunge amefanya ziara katika kata ya Lubugu. Akiwa katika kijiji cha Nsola amezungumza na wananchi pamoja na kujadili miradi ya maendeleo ambayo ilikuwa imekwama kwa muda mrefu. Mheshimiwa mbunge amehakikishia wananchi sasa zahanati ya Nsola itakwenda kukamilika muda sio mrefu, na huku barabara ya kutoka Kisamba Sayaka ambayo ilikuwa imeharibika na kuleta usumbufu mkubwa, sasa tatizo hilo limetatuliwa baada ya barabara hiyo kuletewa shilingi milioni 300. Mheshimiwa mbunge amehakikishia wananchi wa Nsola kwamba ilani ya CCM inaendelea kutekelezwa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ipasavyo.
Niseme tu kwamba Mheshimiwa Mbunge, nafikiri tulikuwa tukiomba kura mimi na wewe pamoja na Mheshimiwa Rais. Niseme tu ya hapa Nsola. Hapa Nsola bado tunahitaji tusaidie tupawe yale madarasa manne ambayo yamekamilika. Wananchi hao wamejitahidi kujitolea nguvu kazi ya kukamilisha madarasa manne, na shule hii ina wanafunzi 1000 karibu na 400. Kwa hiyo sasa hata ukifika pale shuleni utakuta wengine watoto wanakaa chini. Mheshimiwa Mbunge, nikuombe sana hilo, ujaribu kuliangalia, ulifanyie kazi, utusaidie sana. Wanasola kwa kweli wanajituma. Kwa ujumla nishukuru, ulitupatia milioni 120 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari Lubugu, madarasa 6. Madarasa haya tumekamilisha kwa wakati ambao ulitakiwa na serikali. Kwa wewe ni mmojawapo wa kusukuma zile hela kwa ajili ya kuja kujenga madarasa. Na ukifika pale sekondari Lubugu wanafunzi wako vizuri. Ndugu zangu wanasola, tunao mradi wa maji bomba Sola kama alivyosema meneja wa idara ya maji. Kwa kweli wako hatua nzuri, siwezi kuwalaumu. Niseme tu kwamba wametupendelea sana Sola, wanahitaji watujengee na ofisi ya maji kabisa pale kwa ajili ya kukusanya vizuri. Hata kama bomba likiharibika tutakuwa na mtaji pale pale moja kwa moja ambao mtakuwa mnakusanyia. Nawashukuru sana meneja wa idara ya maji.
Kwa ndugu zangu, sasa tunakwenda kwa kasi kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo tunaikamilisha. Ameeleza hapa Mheshimiwa Diwani pamoja na mwenyekiti wetu wa chama, kazi hii ilikuwa kubwa, imekaa muda mrefu sana sana. Tukaomba mara ya kwanza NMB, kama ambavyo ameeleza mwenyekiti, kuna kijana wetu sasa yuko Shinyanga, wakatupa mabati ya kupaua sehemu tu, hawakutupa yote. Baadaye tukaomba tena, wakatupa tena mbao pamoja na mabati, tukakamilisha kupaua. Tukatafuta fedha serikalini, serikali ikatupatia milioni 50 kwa ajili ya kwanza sasa angalau tukamilishe eneo fulani ili wakina mama na wananchi wote muweze kupata huduma. Tumefanya milioni 50, kumbe haziwezi kutosha. Kwa hiyo hatua tuliyofikia, na halmashauri tena ikaleta shilingi milioni 11, ndizo ambazo sasa mnajenga choo na mnajenga senereta. Yote hayo ni jitihada za kuhakikisha kwamba mnapata huduma ya zahanati. Kwa kweli ni muda mrefu mmeteseka sana, kutoka hapa kwenda kutibiwa Bubinza si ni mbali jamani? Sasa tuna uhakika kwamba tutakwenda kuifungua sio muda mrefu. Ni hivi kwa sababu baada ya kukamilisha choo tunaleta vifaa sasa, angalau na mhudumu hata awe mmoja tu. Tunajua kwamba tunao upungufu wa kutosha kwa ajili ya madaktari. Hata nilikopita kuliko na zahanati nako tuna upungufu wa kutosha, lakini angalau tutafute hata nesi mmoja au mganga aendelee na huduma, huku tukitafuta watu wengine kwa ajili ya kuwahudumia watu wa Sola. Tuko pamoja ndugu zangu. Baada ya kufunguliwa, tunaendelea kutafuta fedha, tumeweka kwenye bajeti yetu ili tuweze kuimaliza. Kwa kweli ikala lyale lyamindikile kitashika, lakini sasa kimefika.
Bado tunahitaji tupate fedha zaidi ya milioni 80 kwa ajili ya kuimalizia hii. Mimi na diwani kama chombo chenu lazima tumweleze Mheshimiwa Rais aweze kutusaidia ili tuweze kuikamilisha hii zahanati yetu. Kwa hiyo tunapoendelea, naomba tuendelee kuvuta subira. Swala la umeme limezungumzwa, ninaye mtaalamu nimekuja naye hapa, limezungumzwa kwamba hasa huko juu kwenye kitongoji hiki hatujaweza kufika kabisa umeme. Sasa tunaye injinia wa TANESCO, nadhani haya mambo lazima yachukue na tuhakikishe kwamba umeme unapatikana. Leo sasa hivi tumepata vijiji vyote 38 vilivyokuwa vimebaki kufikishiwa umeme. Kulikuwa na vijiji kabisa 38 havina umeme, lakini sasa hivi wakandarasi wote wako site. Nia ya serikali ni kufikisha kwenye kijiji. Baada ya kufikisha kwenye kijiji, wanaanza sasa kusambaza, na kwa sababu anayesambaza sasa hivi ni kwa bajeti iliyoanza mwaka 2021 kuja 2022 ambao ni mwezi wa 7. Maana yake tunakwenda kwenye bajeti Ijumaa, tunakwenda kupokea ukomo wa bajeti. Nina imani kwamba sasa tunakwenda kuchekecha tuhakikishe kwamba sasa umeme vijiji ambapo umefika uweze kusambazwa zaidi na uwafikie wananchi, kwa sababu umeme ni huduma, umeme ni uchumi, umeme ni hitaji la wananchi wetu. Kwa hiyo hili jambo pia, kwa sababu tuko hapa, tunaendelea kulisukuma serikalini kuhakikisha kwamba tunalifanya. Ndugu zangu, kata hii ya Lubugu vitu vyote vinakwenda kukamilika, kwa sababu umeme uko kila kijiji, isipokuwa kufikisha mwisho ambako wananchi wanaishi. Maji yanakwenda kukamilika kila kijiji. Mmemsikiliza vizuri hapa mtaalamu wetu, kwa sababu Lubugu tuliweka pampu na wanachota kwenye bomba. Sayaka nako hivyo hivyo, tumekarabati tenki nako tunasambaza waweze kuchota kwenye mabomba. Ninyi maji sasa yanakwenda kukamilika kama ambavyo wataalamu wetu wa TANESCO wako kule. Tunaamini kwamba ndani mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumekamilisha, si ndivyo mtaalamu wetu? Ili wananchi tuweze kuwasukumia maji, mchote karibu. Kwa kweli mkikamilisha hayo, hatutaulizwa maswali tena kwenye kata hii ya Lubugu, kwa sababu swala la maji tutakuwa tumefikisha kila kijiji. Nikuombe sasa meneja wetu, kwa sababu wakati tunafanya design zahanati hii haikuwepo. Naomba sasa kwa jitihada zako uhakikishe maji yanafika hapa, uhakikishe maji yanafika shuleni ili watoto nao wasipate tabu. Tuko pamoja? Hilo atalifanya kwa sababu liko chini ya uwezo wake. Mheshimiwa Diwani, maboma yako nadhani mimi na wewe sasa tuikamate halmashauri, kwa sababu kwenye bajeti tumeyaweka. Tunajua fedha zinaweza kuja kidogo, hazisitoshe wilaya nzima. Sasa zikija hizo kidogo, tuvute sasa hapo angalau sola tuweze kupeua. Madarasa manne hayo ni muhimu sana kwa ajili ya wananchi wetu. Hili tutalisukuma wananchi ili tuweze kulikamilisha. Mwaka huu ni mwaka wa sensa. Tulihesabiwa mwaka 2012, imetimia miaka 10 tunakwenda kuhesabiwa. Kwa hiyo niombe, mwaka 2010 hatukuhesabiwa vizuri 2012. Kulikuwa na upotoshaji mwingi wa wanasiasa kwamba mkihesabiwa kunakuwa na jambo hili, ukihesabiwa kutakuwa na jambo hili. Wanaangalia jambo ambalo hamlipendi. Hata sasa hivi yaweza kuwa kuna jambo ambalo hamlipendi wananchi wangu, wale ambao watazaliwa hata siku hiyo. Naomba tujitokeze ili serikali yetu iweze kupanga mipango mizuri na mgao wa miradi ya maendeleo kwenye wilaya yetu tuweze kupata maendeleo, hela za maendeleo stahiki.
Nsola oye! Mulelewa nuramo tuelewa. Sasa. Kwa hiyo haya mambo yote kwa mwaka huu tuyafanye.